Wito umetolewa kwa wazazi katika kaunti ya Bungoma kuhakikisha watoto wote wanapokea elimu bila ubaguzi wa kijinsia. Kwa mengi zaidi, Jeremiah Wekesa ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akizungumza katika eneo la Makuselwa wadi ya Ndivisi kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki wakati wa kufunguliwa kwa kanisa la Deliverance, msimamizi wa wahudumu wa afya kwenye kaunti ndogo ya Webuye Mashariki Nora Mkongolo alitoa wito kwa jamii kuwa makini na maisha ya mtoto mvulana, swala lililotiliwa mkazo na mwakilishi wa wadi ya Sitikho Grace Sundukwa.
Mtoto anaposhika neno la Mungu, maisha yake huwa hayabaki sawia. Mtoto anapokuja kanisani, kanisa linamshape na linamsongesha kwa kiwango kingine. Bado nahimiza wazazi wetu wenye mko hapa, endelea kuelimisha watoto wetu wasichana because we know they are going to be the leaders of tomorrow. Ninajua hata serikali inaangalia masomo ya watoto wetu. Sasa sisi kama wazazi tuendelee kuhimiza watoto wetu wasome na wafaulu.
Wa gender balance. Mayi noyila omwana omukhana esikulu, make sure oli wayilile omusoleli yesi esikulu.
Mchungaji wa kanisa hilo Henry Mkongolo anadai kuwa watoto wavulana wamesahaulika na huenda ikawa hatari siku zijazo, akitaka jamii kutoa nafasi sawa ya elimu kwa watoto wasichana na wavulana.
They will need husbands ambayo wako empowered, lakini tukiwacha kando kando, hawa wasichana watafika pahali they will miss husbands. Watasema sasa vile mimi nimesoma, you are not of my class. Sasa wapendwa, as a church, let us have programs that also involve boys to empower them. As a country, let us also put programs that empower our boys. Boy child should be neglected.
Kwa nyumba, the man is the head. So ukini empower, I will empower your daughter, your maybe cousin.
Hata hivyo, serikali imetakiwa kutilia mkazo kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya kutoka Misikhu hadi Brigidia ili kurahisisha shughuli za usafiri.
Nyingi hata vile tumeingia tumeumia sana kwa sababu ya barabara. Tunaomba tu ya kwamba kama serikali inaweza fikiria imalize hii barabara so that tunapoleta injili inakuwa rahisi, sivyo? Itakuwa vibaya sana unaleta injili, mtu anataka kuokoka na wewe unakwama kwa sababu barabara ni mbaya. So tunaomba pia kwamba serikali yetu ijaribu imalize barabara kutoka Naitiri mpaka imalize, ili injili tuichape poa poa, sivyo?
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.